Mtazamaji, baada ya kuzungumza na Father ambaye ndio baba wa familia hapa nyumbani juu ya kile ambacho tumepewa taarifa na mke wake mkubwa kuhusiana na mienendo ya maisha ya hii familia, tumempata mke wake sasa, na huyu ndo mwanamke ambaye tumeambiwa amezaliwa mwaka 98 na ana miaka 24 mpaka sasa hivi hapa, na mume wake ana miaka 50 na kitu mpaka sasa hivi hapa, si ndivyo? Kwa maana yake yupo hapa na yeye kwa upande wake tutakwenda kumtambua, tumjue anaitwa nani, umri wake kiuhalisia, na alikutanaje na fadha yetu na mpaka anaishi hapa anatambua kipi. Ungana na sisi moja kwa moja, lakini pia kama bado hauja subscribe, jiunge sasa hivi hapa. Unaweza ukasubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote kutoka hapa Maximum TV. Habari za saizi?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Hongera kwa kuwa mama, hongera kwa kuihudumia familia ya hapa.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ashimna Isa Mnyasa.
Unaitwa?
Ashimna Isa Mnyasa.
Hebu mtaje jina moja moja.
Naitwa Ashimna.
Ashimna.
Ashimna Isa Mnyasa.
Sawa. Umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mwaka 2097.
Umezaliwa mwaka gani?
97.
Umezaliwa mwaka?
1997.
Ah, umezaliwa 97. Sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Una miaka 25. Father aliniambia umezaliwa 98, ndio maana nikasema una miaka 24.
Hajaniuliza vizuri.
Okay. Sawa. Wewe kwenu nyumbani kwenu ni sehemu gani?
Mimi nyumbani kwetu ni Magasa.
Magasa iko wapi, mkoa gani?
Mkoa wa Kondoa. Mkoa wa Dodoma.
Mkoa wa Dodoma. Okay. Na kabila lako ni kabila gani?
Kabila ya Mrangi.
Kabila ni Mrangi. Okay. Nataka nifahamu sasa, hapa umekuja mwaka gani hapa?
Hapa ndo nimekuja 2021.
2021.
Mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Okay. Na ndo ulitokea huko nyumbani ukaja hapa. Sawa. Umeolewa na father yetu hapa. Hii ni ndoa yako ya ngapi kuolewa?
Mimi ndoa yangu ya pili.
Ndoa yako ya pili. Ndoa yako ya kwanza uliolewa ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 10 na ngapi? 15.
15. Uliolewa mdogo sana. Ulipenda kuolewa?
Ndio.
Wewe mwenyewe tu. Kwa nini uliamua kuolewa ukiwa mdogo sana?
Mimi si ndo niliolewa tu.
Wazazi ndio waliotaka uolewe au wewe ndio ulitaka uolewe?
Mwanaume kaja tukaongea na mimi nikakubali nikaolewa.
Mwanaume alikuja kuongea na nani?
Alikuja na kuongea na mimi
nyumbani pale. Kwa hiyo kwa umri ule ukaridhika kuolewa.
Mbona kule kwetu ndo wanavoolewa.
Miaka 15, 14 wanaolewa. Una watoto wangapi sasa hivi?
Mimi na watoto wawili.
Una watoto wawili tu.
Ndio.
Umezaa na father huyu? Umezaa na nani?
Nimezaa na mwanaume wa kwanza.
Wako wapi watoto wako?
Wapo nyumbani.
Kwa kumbe huku umekuja wewe kama wewe.
Ndio.
Asa hongera sana. Umekuja kwenye hii familia ukiwa wewe ndo mdogo. Yaani ingawa kwa umri wako miaka 25 umekuta father na watoto wake wakubwa zaidi ya wewe, ni kweli?
Ndio, nimekuta kijana wake ndio mkubwa. Alafu hao wengine ni wadogo zangu.
Huyo kijana wake anakuheshimu au kwa sababu mnalingana amekuzidi umri labda hana heshima?
Anaheshimu.
Anakuheshimu.
Ndio.
Anakuita jina gani?
Ananiita mama mdogo.
Na hajawahi kukuvunjia heshima hata siku moja?
Ndio.
Unawapenda watoto wa mke mkubwa?
Ndio. Ndio.
Sawa. Ilikuwaje ukakutana na huyu father sasa? Mkaamua kuwa pamoja, muishi pamoja sasa. Ilikuwaje kuwaje, msimulie siku hiyo?
Mimi nilikuwa sina hata taarifa ya kuolewa na huyu bwana. Sasa na vile kwa mimi tuliachana na mume wangu ule wa kwanza kwa tabia za ndani ya nyumba. Ndio. Sasa huyu mwanaume akawa anatafuta mwanamke. Akasema mimi nimehangaika na watoto miaka hii yote. Sasa natafuta nini? Mwanamke wa kuoa. Akawa sijui ndo alikosea namba, sijui ndo vipi, mimi sijamuuliza. Nikamwambia sawa, niko tayari. Akasema sasa tutakutana wapi ili nikuone, unijue.
Yaani kitendo cha kukosea tu namba hapo poa akakwambia nataka nikuoe.
Alikuwa anatafuta mwanamke. Sasa sijui ndo akawa ameonyeshewa na mtu mwingine kwamba fulani yupo, na mimi nikawa amekuja. Akasemaje?
Hiyo kukosea namba ilikuwa wapi?
Yaani alipiga mara ya kwanza simu, alitumiwa na nani? Na huyu mtu ambaye alikuwa anamuonyeshea mwanamke.
Okay. Okay.
Nikamwambia umekosea namba, akasema a natafuta nini?
Mwanamke wa kuoa.
Mwanamke. Nimeonyeshewa hii ndo namba yako. Nikamwambia sawa. Sasa akaniambia hivi, tutafanyaje mpaka tuonane kwa sababu mimi simjui, yeye hanijui. Nikamwambia hivi, wewe uko wapi? Akaniambia mimi niko Dar es Salaam sehemu ya Majoya. Nikamwambia mimi niko wapi? Magasa. Wewe? Asema mimi kwa mama yangu ni Mwelanji. Akasema lakini labda nikipata huyo mwanamke ngoja nifanyaje? Nije ili nifanyaje? Nikujue ili na wewe unijue.
Akabidi aje paka kwa mama yake.
Alichukua siku ngapi mpaka kuamua kuja yani? Kama labda leo umeongea naye akasema nitakuja, akakaa muda gani ndo akaja?
Ye, yani alikuwa anawasiliana na huyo ambaye nimemuonyeshea mwanamke.
Okay.
Alivyokuja kufikia, sijui alikaa siku 3, sijui 4, akawa amekuja.
Nyumbani kwenu kabisa.
Akaja wapi paka wapi nyumbani kwetu hapajui.
Okay.
Nikamcholea ramani, nikamwambia hivi, mimi mwenyewe niko kwa nani? Kwa ndugu yangu hapa Soya. Akasema basi na mimi nilikuwa na mpango kuja wapi Soya. Ndo akaja paka nyumbani.
Okay.
Alipokuja nyumbani kaongea na wazazi wangu, wakakubali na mimi nikakubali, akanioa. Ila tu alinihadisia kwamba ana mke mwingine.
Na wazazi wako wanajua kwamba huyu mume wako ana mke mkubwa?
Ndiyo.
Na wewe alivyokuambia kwa mara ya kwanza mimi nina mke, ukakubali?
Ndiyo.
Ulikubali kwa sababu ulikuwa unatamani kuolewa ama ulikubali kwa sababu ya kuyashinda majukumu ya kulea watoto wako wawili ambao umeachwa nao?
Yaani kwamba sijashindwa. Niliona tu niwe na nini na mwanzangu ili kwa sababu hata huwa na heshima. Kwa sababu mtu kama hauna mwanzako unaonekana kama vile hauna heshima.
Sawa, kwa mara ya kwanza wakati unaongea naye kwenye simu ulijua atakuwa ni mtu mzima labda miaka 50?
Mimi nilikuwa sijajua alivyokuja, nikaona tu sawa bwana watu wanao.
Hakushtuka kuona mbona mtu mzima?
Sawa, hata kama nilishtuka si niliridhia tu.
Sasa mimi nataka nijue kwanza kwamba je, mategemeo yako ilikuwa ulijua kwamba ni kijana mwenzako ama ulijua tu ni mtu mzima kawaida?
Mimi nilisema tu akiwa mzee, akiwa kijana niolewe ili niwe na nini na kwangu, nisiwe wa kutembea mtaani au kufanyaje, niwe na nyumba yangu. Na alinihadisia mke wake hayupo.
Na wewe hapo ulikuwa unalilia ndoa hapo.
Ndiyo.
Haukutaka uwe tu mtaani.
Sitaki, nikasema mimi nataka tu niwe na nini na mwenzangu ili kwa sababu kuwa na heshima, kama mtu hana mwanzio ni kila mtu hodi hodi.
Kwa hiyo inakuwa mbaya kwa upande wako. Sawa, mkafunga ndoa kwa baada ya muda gani?
Tumefunga ndoa.
Yaani toka siku zile alivyokuja nyumbani akatajiwa mahari, nini kiliendelea? Akaa muda gani ndo mkafunga ndoa?
Alikuja sijui tarehe ngapi ile mpaka mwezi wa pili, eti mwezi wa 6 tarehe 2. Ndo tulifunga ndoa.
Okay. Ndo mara ya kwanza mkafunga safari kuja Dar es Salaam.
Tulikaa kaa kule kijijini kama sijui ndo siku ngapi, siku tarehe 17 ndo tulikuja huko.
Kama mlikaa zaidi ya mwezi?
Hapana.
Kwa hiyo ni muda mfupi tu.
Ndiyo.
Unampenda mume wako?
Ndiyo.
Una miezi 6 naye sasa hivi.
Ndiyo.
Kuna changamoto yote ishatokea hapa labda ukiwa uko hapa nyumbani?
Ndiyo.
Changamoto gani?
Mwanamke haelewani na mume wake.
Mwanamke mkubwa, mke mkubwa haelewani na nani?
Ndiyo. Na mume wake.
Haelewani na mume wake.
Ndiyo.
Kwa nini umetumia neno la mwanamke haelewani na mume wake?
Si bado iko naye.
Niko naye. Unatamani kuwaona wakiendelea kuwa pamoja?
Akija kama wamepatana kuongea kwa sababu hawaongei naye.
Unahisi wakiongea kulikuwa kuna faida gani?
Si wapatane tu kwa sababu si wamezaa nao. Huyu
Hauoni kawivu kale?
mimi sina wivu.
Au hujampenda mzee wetu?
Mimi nampenda ila sina wivu kwa sababu yeye ndo haongei na nani na mume wake.
Kweli?
Ndiyo.
Wewe umeshakushuhudia kwamba hawaongei?
Hawaongei.
Unahisi father anateseka sana asipoongea na mke mkubwa?
Siwezi nikajua kwenye nafsi yake.
Sasa unakaaga naye, kwa hiyo kuna wakati anakwambia.
Yeye tu anasema hivi, kwa nini hampigiagi simu bwana wamezaa naye? Mwanamke kamchunia simu kwa sababu kulikuwa na maneno ya fulani kipindi cha nyuma.
Wewe unahisi kwa nini kuna tatizo gani mpaka imekuwa hivi?
Kwa sababu amenioa.
Yule mke mkubwa hajapenda uolewe.
Hajapenda mume wake aoe, aniweke hapo kwenye hii nyumba, anadai nyumba ni ya kwake.
Je, unahisi si ya kwake sio ya kwake?
Mwanaume anasema ni ya kwake amejenga. Yeye alikuwa kijijini ndo akamleta huko. Sasa anasema kajenga na hela za Oman.
Wewe unaamini maneno ya mume wako?
Yaani mimi kwa kuamini nitaweza nikaamini kwa sababu hata mama yake mzazi anadai hii nyumba ni mtoto wake kajenga.
Sasa mama yake mzazi anajulia wapi wakati wao walishaoana wakaanza maisha yao?
Walikuwa wanalima kijijini. Wanapata japo wako yeye na mke wake.
Sasa kwa nini unasema kajenga huyu kama kumbe alikuwa kwako na mke wake?
Wawili. Walikuwa wawili yeye na mke wake.
Yeye na mke wake. Wewe kwa upande wako unaamini kipi mpaka sasa hivi baada ya kuzungumza na unaamini nyumba ni ya baba peke yake ama hii ni ya kwao na mwanamke ana haki ya kusema kwamba hapa ni kwangu na nimejenga?
Ndiyo, kwa sababu wamejenga wote.
Wamejenga wote. Sawa. Na ikitokea labda amerudi afu akasema usiwepo hapa itakuwaje?
Mwanaume ataangalia sehemu kwa sababu si ndio wamejenga wote. Wataangalia watakavyofanya ili na mimi nikae. Kwa Sababu ndo wamejenga.
Na akitaka muendelee kuwa pamoja mkakaa hapa hapa pia kuna tatizo?
Hapana.
Kwa hiyo utakuwa wote mnashirikiana kumzingatia mume wenu.
Ndiyo.
Na hicho kitu wala kikuathiri kivyovyote.
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Labda kuna watu wengine watakuwa wanajiuliza labda amekuja kwa father kwa sababu anaishi Dar es Salaam alafu ana mjengo, hana familia na watu tofauti tofauti, yani familia yake ni hii ambaye ni watoto wake tu, labda hahangaiki hangaiki na mambo mengi na ndio maana ameamua kukaa naye labda.
Huyu. Yaani mimi tu nilichozingatia niwe kwenye ndoa yangu. Na aliniambia ana watoto. Nikaambia sawa, hata kama una watoto sawa, mimi nimekubali kuolewa. Hajanificha ila aliniambia.
Ushawahi kuongea na mke wake mkubwa hata siku moja?
Sijawahi kuongea naye.
Ulishawahi kutamani pia kuongea naye?
Natamani lakini sasa nani atakupa simu? Yeye hapigi simu aseme mpe hata huyo mke wako, wala haongei na mwanaume, mimi nitaongeaje naye?
Eti ni kweli alisha nani mume wako alishakupewa mahari kwa ajili ya kuja kukuoa na mke mkubwa?
Hajapewa mahari.
Alisha kuchangiwa kidogo?
Hajachangiwa.
Ni kweli?
Hajachangiwa hata mimi.
Wewe umejuaje?
Mimi nimejua kwa sababu yeye alilima akauza vizao vyake ndo akaja akanioa. Alimwambia nichangie nataka kuoa, akamwambia oa, mimi nitakuchangia. Mwanaume alikuwa ananielezea alivyonioa. Ilivyofikia akasema mimi mambo yangu yameingiliana, kwa hiyo sina hela. Mwanaume akamwambia hivi, mimi nimeoa kufuatana na nini? Na mahari yangu ambayo niko nayo. Akamwambia sawa. Sasa kuja kukaa siku ngapi tu kelele ikaanza. Kwa nini umeoa, umemweka mwanamke hapo, sijui umemweka chumbani kwangu, vineno chungu kizima. Mwanaume akasema sasa mimi nilikuwa naoa niweke mwanamke wapi? Si ndio nyumba hiyo, wewe kama una shida si njoo tukae wote.
Hii nyumba ina vyumba vingapi?
Ina vyumba 6.
Hii nyumba ina vyumba 6.
Ndio.
Aha, sasa kwenye vyumba vyote hivyo 6 vyote vinatumika?
Viwili vinatumika tu vyote kufuatana na mizigo zigo ilivyowekwa, ila hamna mpangaji yoyote.
Kwa nini hamkuheshimu chumba chake, labda mkakiacha vile vile nyinyi mkatengeneza kingine huko ndani cha kwenu?
Si alisema bwana bado hajaja, akija si tutahama.
Sasa mtakuwa mmeshalalia kitanda chake.
Bwana hata kitanda chake kikilaliwa si tunahama tunamwachia.
Tayari mtakuwa mmeshakilalia.
Sasa ndo mwanaume alisema hivyo. Akasema hayupo.
Wewe umesha kumshauri chochote mume wako labda kwa ajili ya mke wake, yani uvae mwanamke sasa wa mwenzako afu kumshauri kitu?
Kumshauri kama vipi?
Vyovyote tu, mienendo, majibu, mazungumzo anavyozungumza na mke wako, usha kumshauri?
Mimi nimemwambia tu naongea naye, akasema bwana saa apigi simu. Na mwanamke yeye ni ana yani anamkemea, na huyu akawa amempeleka paka ustawi, akawa anaongea ongea.
Sawa. Nataka nifahamu sasa hapa nyumbani mnaishije ishije ili mle mvae maisha yaendelee.
Maisha ni mazuri.
Mazuri kivipi?
Kuhusu
Kuhusu kama kula, kuvaa na nini yote, anayeleta matumizi hapa nyumbani ni nani?
yani sisi hapa tuliondoka kijijini ndo tumekuja juzi juzi tu. Yeye alikuwa anatuma hela watoto wake wanakula, na huyu mzee anatuma chakula wanakula.
Kwa sasa hivi mnapatia hela za kujihudumia nyinyi kama nyinyi?
Kwa sasa hivi hapa tulivyokuja tunatumia sisi.
Mnatumia hela. Hela mmetolea wapi?
Huko kijijini.
Ah, kijijini. Mmeuza mazao. Kwa zikiisha mnaenda tena kijijini.
Zikiisha hiyo mvua ikinyesha tunaenda kijijini. Tunaenda kulima.
Kwa maana hela mtakazo kuja nazo mnatumia mwaka mzima.
Ndio hivyo tunakuwa tunahangaika hangaika.
Wewe unajishughulisha na kazi yote?
Mwanaume ndo anataka aanze kujishughulisha.
Lakini kipindi chote hakuwahi kujishughulisha.
Alikuwa anajishughulisha.
Nani?
Anatembeza nguo.
Alikuwa anatengeneza nguo.
Ndio.
Sawa, wewe una mpango wa kumzalia watoto ngapi?
Ndio. Watakao Mungu atakao nipa tu.
Lakini pia mipango ya kuzaa si nyie mnayo. Wewe ukiamua watoto watatu wanakuwa.
Mimi mwenyewe nilimzalia watoto wakawa sio riziki juu mwezi huo huo. Ndio.
Umekaa hapo na miezi 6.
Kwa sasa hivi. Yaani ni sasa hivi na mwaka.
Sasa hivi umetimia mwaka.
Na nimejifungua watoto wakawa sio riziki.
Mapacha nasikia.
Ndio.
Sasa pole sana.
Asante.
Kwa maana yake uko kwenye mchakato wa kumtafutia watoto wengine.
Ndio.
Anasema yeye yuko kwao peke yake, anataka pia apate watoto japo wengi wengi.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Sawa, kwa jinsi ambavyo natazama, unahisi changamoto iko wapi kati ya huyu mwanaume na mke wake mkubwa ndio maana hawazungumzi?
Changamoto yani ni baada ya kunioa mimi. Mwanamke sijui ndo hataki, sijui ndo vipi. Ndio. Na tangu zamani sijui kulikuwa na makelele yao.
Haya.
Ndio.
Sasa mimi nimeongea naye, si ndio mwana harusi anaitwa hivyo. Nimeongea naye kasema changamoto ni hii moja.
Ndio.
Baba kumleta mke wake nyumbani kwake.
Ndio.
Aliruhusiwa aoe, lakini aliambiwa nyumbani kwangu usilete mtu.
Ndio.
Alikwambia mume wako?
Mume wangu alisema tu mimi naoa, mbona mwanamke akasema nifanyaje nioe.
Aliruhusiwa kuoa?
Baada alivyonioa kuja kukaa akasema muhamishe hapo, mimi sitaki akae hapo. Akamwambia nitamhamishaje na wakati mimi ndio hii nyumba tumejenga wewe na mimi. Na mimi siwezi nikaacha familia yangu niondoke nikapange kwingine. Mimi hao ni watoto wangu na mimi sina watoto wengine, na mimi kwetu nimezaliwa mimi peke yangu. Roho yangu hairiziki kuacha familia yangu, we njoo.
Kwa maana yake sasa nyie mnamwambia aje hapa afu mgawane vyumba sita, vitatu kwa vitatu.
Mimi hata wakanipa kimoja kwa sababu mimi sina familia bado sijazaa.
Sasa utapata watoto.
Hata nikipata watoto si ndio hivyo, hata akinipa kimoja, hata akipata watoto zamu yangu nitalala na watoto. Zamu ya mwingine ya kama mwingine tutaweza tukagawana bwana, hata watu wanapanga chumba, mtu ana familia anapanga chumba kimoja.
Kwa maana yake hata akisema bana hapa mimi nataka mtoke hapa, wewe na mume wako mkapange chumba kule penginewe, vizuri tu.
Sasa mwanaume, hii kazi ni ya mwanaume.
Okay.
Mwanaume ndo atakayeongea na mke wake.
Sawa.
Mimi sio hii kazi yangu.
Nasikia pia watoto mnawazingua zingua sana kweli, nawapeleka peleka.
Bwana, watoto wanakula. Tunapika, wanakula na wenyewe wanapika.
Haujawahi kuwazingua kivyovyote?
Hata kama kuwazingua utaweza ukamkemea mtoto, ukamwambiaje hii tabia sitaki, fanya hivi, fanya hivi. Hata kama mtoto, hata kama ni wewe mtoto wako anachelewa kunanili kuamka, au mtoto anachelewa hata kufanya kazi, labda siku hiyo na yeye ataweza akawa na nyumba yake, asitegemee nini kukaa na wazazi, hawezi ukamkemea. Unamwambia haya,
Unamkemea, unamwambia kakauli fulani hivi ili amke mapema ajifunze afanye kazi.
unamwambia fanya hivi, fanya hivi, utaweza ukawa na kwako, au Mungu ataweza akafanyaje akachukua huyu unayemtegemea.
Okay. Sawa, unampenda mume wako na una ndoto za kuishi naye maisha yote?
Ndiyo, ndiyo.
Hauko tayari kumsaliti kwa namna yoyote,
Sitomsaliti, hata watoto wake tu sitawasaliti kwa sababu ni ndiyo,
hata upitie magumu yoyote, hauwezi kuwatenga wala nini.
ndiyo.
Unahisi wewe ni riziki yake huyo mume wako?
Sitojua Mungu, ila mimi sitomwacha.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Sasa hivi nakutazama bwana, mama nani, mwana harusi huyo, hebu mwambie chochote hapa, anafuatilia sana vipindi vyetu, mwambie tu mshauri. Mshauri.
Yeah. Mimi sina mshauri tu aje akae na mume wake na familia, tukae tu wote kwa vizuri.
Okay.
Ndiyo.
Mpe msisitizo.
Si ndo nampa msisitizo hivi.
Mwambie maneno japo mawili matatu ili akuelewe vizuri. Yaani kama unampa maneno ya busara hivi, maneno ya kumrudisha nyuma, kama labda na hasira na wewe akusikie jinsi ulivyo mpole, maskini ya Mungu, unawapenda watoto wake, unahudumia, hakulipi, unamhudumia mume wake, hakulipi, vitu vyote unavifanya bure kabisa. Mwambie chochote, anakutazama hapa kupitia Maximum TV.
Mi naomba tu ushauri, tuje tukae vizuri, ulee watoto wako vizuri, japo hao watoto wengine ni wadogo, lakini awalee tu kwa vizuri, akae na watoto wake, japo anawatumia hela anawatunza, lakini awe karibu na familia yake.
Kwenye swala la hela, nasikia bwana jamaa yule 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 ndo anawahudumia nyinyi.
Hawezi akatuhudumia hata tulivyofika sasa hivi.
Mbona mume wako kakubali?
Zamani ndo alikuwa anatuma hela, kwa sababu bwana tunatumia sisi.
Mshauri basi na father afanye kazi ili asidharaulike.
Afanye kazi.
Alafu umri unaenda unajua eh?
Ndiyo, ndiyo,
Si ndio? Mshauri afanye kazi ili heshima irudi kama baba.
ndiyo,
Mnajisikiaje? Hakuna kitu kibaya kama unaona mtoto anatumiwa hela alafu zinaenda kule, alafu wanakuwa na matumizi yao binafsi, alafu baba anakuwa yuko hivi hivi. Unajua kiwanaume inamvunja, si ndio?
ndiyo,
Kwa hiyo jitahidi, zungumza naye, apige kazi. Hata wewe pia bado mdogo sana, chapa kazi.
ndiyo,
Hao wote wakubwa wanaweza wakajipikia tu, wewe toka fanya kazi, sawa?
ndiyo.